Mimi Kiingereza.
Sijaelewa. Umesema wewe nia yako nini? Hebu anza mwanzo.
Wewe unataka mimi nikufanyie nini?
Mimi nataka kusoma, niwe na elimu ya juu, yaani nijue lugha.
Eh, eh,
Hata nikijua Kiingereza au nikajua hata lugha yoyote ile, siwezi nikauza kitu bila kujua lugha.
Lugha
sawa sawa.
Unaona? Na hata
unatakiwa ujue lugha gani walimu wanasema?
mimi wanasema kwamba tunatakiwa tujue lugha tatu
Mm.
Eh,
Kichina.
ambayo ni Kiingereza, Kiarabu na Kichina. Unaona? Hata na Kifaransa kiwa kinaingia nchini.
ndo ndo. Eh,
Sasa je, kikiingia nchini mimi nitafanya kazi gani?
Wewe unabaki unachunga ng'ombe.
Haya, ng'ombe zikifa zote, maana hiyo ni minyama. Hiyo yenyewe inapita tu ni hivi tu kama maji.
Ah, baba yako labda ishaandaa baba yako.
Ah ah. Ah ah. Yaani hii ni minyama, si ndio?
Mm.
Hii minyama ni sawa na gari. Gari unapoenda safarini haujui kwamba itaharibikia wapi.
Mm. Mm.
Usione unaweza kaenda hivi hapo unasikia tu ka. Unabaki unajifikiria ni chuma gani hiki kimeharibika. Unashuka hivi unakutana ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Ni sawa na hizi ng'ombe. Ng'ombe mbili zimesha kufa hivi. Haya, mfano hapo kuna wasukuma hapo juu wameficha ng'ombe sita kwa siku moja, zinaliwa na nyoka zote.
Mm. Sawa sawa.
Sasa zikifa zote, si unaona kabla tayari amebakia maskini. Tutamtoroka watoto basi, atabaki peke yake. Unaona?
Kwa hiyo unataka kusoma.
Mimi nataka kusoma kweli. Hivi nahangaikia hapa lakini na nia sana.
Haya basi sawa.
kwa kusoma huku au mjini sasa?
Haya poa. Una
Mimi wa hapa naona kama siwezi.
Hapa hamna masomo. Kwa hiyo nia yako kusoma.
Hapa siwezi.
Basi wewe jiandae, tutakupeleka mjini. Wewe waambie kabisa wazee, mimi naenda mjini.
Sasa lakini
Eh, na dada anasoma au?
anasoma lakini wote yani tumekosa shule tu.
Vizuri. Shule nzuri ndo hamna, lakini mna nia ya kusoma.
Si unaona huyu baba sana.
Tuanzie kidogo.